Watu hawana hofu na Mungu kabisa, hawana hoga, hawana hofu na Mungu. Yuko tayari kuua ili tu apate kile anachokitaka yeye. Yuko tayari kuangamiza ili apate kile anachokitaka yeye, kwa kuwa huyo anamzuia ili apate. Kwa hiyo yuko tayari amuondoe katika ulimwengu huu ili yeye apate. Atakayeishi milele hapa nani? Atakayeishi milele hapa nani? Wewe utaishi milele? Unaweza ukamletea mtu shida hapo. Inawezekana kuna wengine watu wako saizi wako magerezani saizi. Uliyemsababishia ni wewe, akaenda kule gerezani. Wewe unaendelea kuzurura tu mjini, lakini ndio uliyesababisha akaenda kule gerezani. Mungu atusaidie kutenda haki. Mungu atusaidie pia kuwa na huruma, maana huruma inakwenda pamoja na haki. Wale uliowakandamiza, unaowakandamiza, uwe na huruma kwao. Suleiman anasisitiza kuwa haki ni msingi wa amani na furaha, kama jinsi nilivyosema. Anasisitiza juu ya haki kuwa ni msingi wa utulivu pia na maendeleo katika jamii na katika taifa. Watu wanaweza kushiriki katika kupitisha sheria, wakaipitisha sheria kwa ajili tu ya kuangamiza kundi fulani na kumwangamiza mtu fulani. Wakakaa na kutunga sheria na ikapita kwa ajili tu ya kumkamata huyo mtu. Tunamkumbuka Danieli alivyokamatwa na Dario. Dario alikuwa anampenda sana Danieli kwa sababu alisema ni mtu wa Mungu. Lakini wale waliomzunguka Dario wakatunga sheria. Wakasema wale wasiokuabudu wewe, wasiyemwabudu Mungu wa Dario, wakamatwa waweke gerezani. Naye akaenda kukusaini na kugonga muhuri nde, asijue anayekuja kukamatwa ni Danieli. Kuna watu wanaweza akatunga sheria kwa ajili ya kuhakikisha huyu mtu apumui. Na wewe ukawa umeshiriki katika hilo. Alafu sheria ni msumeno. Yaani kuna siku nawe utachomoka katika upande wa
Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Maria Sarungi katika mtandao wa Twitter naye ameongezea maneno ya mchungaji Ambakise Lusekelo wa kanisa la KKKT ushirika wa Boko. Ujumbe umeusikia hapo mwanzoni wa mchungaji wa kanisa la Boko ambaye anafahamika kama Ambakise Lusekelo, lakini nataka nisome kile ambacho ameandika Maria Sarungi katika mtandao wa Twitter. It is getting light in Tanzania. Asante mchungaji Ambakise Lusekelo wa KKKT ushirika wa Boko. Nyie viongozi wa dhalimu, mnaua wenzenu mbaki madarakani, mnafunga wenzenu na mnatunga sheria. Siku yenu yaja na si mbali. Mnaambiwa hadi na KKKT, bila hakuna amani, bila haki hakuna amani. Hashtag no justice no peace, hashtag no reform no election. Hayo ni maneno ambayo ameandika Maria Sarungi katika mtandao wa Twitter kuhusu kile ambacho amezungumza mchungaji Ambakise Lusekelo. Jina langu ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.